Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga, niko nyumbani. Nataka nishukuru Reuben Kigame kwa sababu najua watu wengi wataanza kuongea, oh, Nuru Okanga, vitu mingi najua watu wataanza kuweka. Lakini mimi nataka niseme Reuben Kigame amesema atasimama president 2027 na yeye ndio Mluya wa kwanza kusema ya kwamba 2027 ako kwa ballot. Na unajua saa zile jamii zingine zinajipanga, sisi pia Waluya tujipange. Naomba viongozi wetu George Natembeya akiwemo huyo Reuben Kigame, Eugene Wamalwa, acha niseme nyumba ya Mrembe PK Salasya, Nuru Okanga akiwa ndani. Lazima tuweke interest ya watu wetu mbele, tusiweke interest yetu mbele, tuweke interest ya watu wetu, jamii yetu ya Western mbele, kwa sababu mimi nimekuwa kwa hiyo siasa for saa hii ni mwaka yangu ya tatu nikiwa active kwa siasa, na nataka niseme Waluya, ile siku mtajua maana ya uongozi, mtapiga kura block. Na mimi ambayo niko hapa, mimi kijana yenu mwenye watu wanasema hana masomo, najua maana ya uongozi kwa sababu kila mtu anavuta kamba ya kwenda kwao. Nataka niambie Waluya ya kwamba namba yetu ya kura isifanye sisi kuwa wajinga, ati huku Western ikuwe tu kama sitting room, kila mtu anaingia tu. Tunataka huku Western sasa ikuwe bedroom. Ukipiga hodi Western lazima upitie kwa kiongozi fulani, na ndio unaona upande kama Nyanza wanaamini Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga amewaweka pamoja. Saa hii Mount Kenya wameamini Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua anaongea mambo ya Mount Kenya. Ukienda Ukambani wanaamini Stephen Kalonzo Musyoka, kinara mmoja ambaye ako Ukambani, kinara mmoja. Nataka niwapatie hii information, ndio kura ambayo inakuja. Sisi kama Waluya tuache kuchezewa karata mbaya. Nyanza tuko na kiongozi ambaye ni kinara Raila Amolo Odinga ambaye ni menda wa siasa hii Kenya. Nyanza. In Mount Kenya kulikuwa na Uhuru, saa hii ni Rigathi Gachagua ambaye ameshika ground, upende usipende. In Ukambani saa hii tunaona Stephen Kalonzo Musyoka ndiye ako na usemi huko na chama ya Wiper. Ukienda Mombasa na Ali Hassan Joho 001. Ukienda kule Turkana ni Ole Nyangapo ambaye yeye akiambia Waturkana tuende hivi wanaenda. Unaona venye nawahesabie. Ukienda Kisii, saa hii Kisii yule mtu ambaye anabebea ni Matiang'i. Kuja hapa Western, mara tuko na nani, mara Wetangula kinara, mara Mudavadi kinara, mara Eugene Wamalwa kinara, mara sijui unaenda huko Busia na mwingine ukiwa Mtata. Yani tumekuwa watu wa kuchanganyikiwa kwa sababu hawa viongozi wakiingia wanaangalia interest ya familia zao. Mudavadi alipewa viti akapeana kwa nyumba yake, kwa sababu yeye aliingia hapo kupitia nyumba yake. Wetangula akapeana viti embassy. Hiyo embassy Wetangula ameoa Mkikuyu akapea shemeji yake, kwa sababu anaona sisi Waluya ni wajinga sana. Nataka niambie Waluya, na mimi hii nitaongea mpaka dakika ya mwisho. Nimeona watu wamechemuka, wamechemuka sana, pressure imepanda ya watu sana. Ati mimi ni kijana mdogo, nimekuja kwa siasa juzi, nataka kupanga watu. Napanga jamii yetu ya Waluya. Mimi sipangi mtu mwenye ako na pesa. Mudavadi wewe kaa kando, Wetangula kaa kando. Wewe mumeridhika na uongozi na mumetumia uongozi vibaya. Hawezi tuwaambia ati nyinyi ni viongozi in Western Region, no company ambayo iko active. Vijana wengi wamekuwa kwa wizi.
Hata hii mambo ya wizi ambayo inasumbua watu Kakamega County ni watu kukosa ajira. Vijana wamekosa ajira, hawawezi ona kuku yako nje wawache. Hatulaumu vijana kwa sababu wameingia kwa mihadarati, sijua naiba. Hapana, huyo kijana anataka kukula, ako na familia, ana kazi, afanye nini? Breki ya mwisho ni kuiba. Hauwezi wewe niambia wewe ni kinara ati mimi niko na numbers, unaambia Ruto kule Western wananiimba tu. My friend, saa hii mimi niko ni ground, niko na ground kushinda Mudavadi times 10. I'm telling you the truth. Na ukweli itabaki kuwa ukweli. Niweke mkutano yangu, niende Vihiga niweke, na Mudavadi pia aweke yake. Nitakuwa na watu wengi kushinda Musalia. Labda Musalia akiwa na watu atalipa venye amezoea kulipa watu. Mimi hakuna mtu nalipanga pesa. Wanakuja kusikia Okanga anaongea nini. Na nataka nishukuru watu wa Vihiga, niliwafungua akili. Na nilitoka huko mkisema ya kwamba nihamie kule Vihiga hata ninunue shamba nisimame huko kiti. Mimi nasimama hapa Kholera Ward, but ile mambo naakilisha hapa Kholera Ward nitaakilisha mpaka Vihiga, kwa sababu mimi ni kinara wa Western. Na hapo karibuni nataka kuunda chama. Kama hawa watu wameshindwa kupanga watu wetu, mimi nataka niunde chama hapa mbele tupangane. Na huku Western hautaingia bila ruhusa yangu. Mimi nakwambia ukweli, saa hii sina pesa, but najipanga panga. Pesa nitakuwa nayo. Ile wakati utasikia Nuru Okanga anasimama kwa Mercedes V8 na ana V8 yake. My friend, huku Western ukiingia bila idhini yangu utaenda mbio. Utaenda mbio. Utaenda mbio. Hatubembelezani. Watu wangu wameumia vya kutosha. In Western region tuko na shida. Na mimi nataka niambie nyinyi wachawi ambao mkiona mtoto wa mtu akiinuka mnaenda kwa waganga. Mkiona mtoto wa mtu anafanya kitu fulani mnalala kwa waganga. Mimi Nuru Okanga mwezani na mimi. Mahali nimeenda haujaenda hapo. Na tukikutana huko kwa huyo mganga mimi nakuua. Mimi nakwambia, najua saa Waluya wetu ni watu wako na roho chafu. Hawataki kuona mtu akiinuka. Hawataki kuona boma ya fulani wanapika chai na wakule lanji na wakule sapa. Hapa nitapika chai, nitapika uji, nitakula lanji, nitakula sapa na nikule na nikule na nikune kwa uwezo wa Mungu. Kwani wewe Mungu analala kwako? Enda kwa huyo mganga, ukitoka huko mtoto wako akufe. Ndio utajua mimi ni nani. Mimi sio mchache. Saa hii nimeshajua zile mbinu za kupenya vichochoroni. Nataka niambie Waluya, msikubali hii mchezo ya watu kutoka nje kukuja hapa kuwauzia uoga, kusema ati fulani ni kiongozi wenu. Hiyo kama Western tumekataa. Saa hii tunataka George Natembeya, Eugene Wamalwa na ndugu yangu Reuben Kigame, tutengeneze coalition ya Western.
Mulembe Nation.
Mulembe Nation ndio tunataka huko. Hii biashara ya watu kucheza, mimi Nuru Okanga, I swear before God. Na hapa yule baba ambaye nilizika 2001 saa 6, na hapa huku Western lazima viongozi wale wanataka kwa sababu ya interest yao nitawaweka kando. I'm telling you the truth. Mimi nakuambia ukweli ya mambo ya kwamba huku ni Western. Mudavadi, wewe umemaliza wakati wako. Huwezi tuambia tutakuja kusimama 2032 na saa hii bado nchi iko na viraka. Nani atakuja kutibu hiyo viraka? Mumekula nchi, mumemaliza. Mumemaliza nchi. Mumemaliza nchi. Nashukuru sana watu wa Vihiga kwa sababu nyinyi ni watu wanyenyekevu. Na mtu akiongea mnamsikiza. Si kama huku Western, ukiongea mwanasiasa amenunua vijana wanahekoli pale. Hiyo ndio kazi ya